Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na jamaa ambaye anaitwa ama anajiita Abdi Kubanga. Of course amekuwa akimsupport sana Harmonize na amekuwa akizijua za ndani zaidi ambazo zimekuwa zikimuhusu Harmonize. Tutakwenda kupiga naye story mbili tatu na tutaweza kujua mambo mengi zaidi kuhusu Abdi Kubanga na the way ambavyo amekuwa akimsupport Harmonize, lakini pia tutazifahamu za ndani ambazo sisi hatuzijui na zinamhusu Harmonize Konde Boy Jeshi. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje mzee?
Fresh, mambo yanaenda?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Naona umepiga miwani fresh tinted. Watu wanajiuliza huyu mtu ni yupi? Hebu tupe zile ladha zako ili tuwalete, tuwakumbushe vizuri watu.
Hoya Konde Boy. Unajua kuna watu hawalali, wanahangaika kuguga usingizi huko mzee wangu. Haina noma mzee.
Fresh, mambo yanaenda lakini.
Alhamdulillah ndugu yangu, Mungu anasaidia, Mungu ana bless, ndo kama hivi tunaendelea kupiga kazi ya.
Sawa. Umeamua kuchagua upande wa Konde Boy, unamsupport sana Harmonize. Kwa nini umeamua kumsupport Harmonize na si wasanii wengine? Umempa kipaumbele kikubwa sana Harmonize. Why?
Harmonize ni msanii tu ambaye imetokea, sio kwamba nimechagua, unajua mapenzi hauchagui, mapenzi unajikuta tu automatically tayari uko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kama kwa Harmonize pia nimejikuta tu automatically namkubali Harmonize tokea Iora huko. Yaani nilianza tu kumsikia kwenye masikio yangu, hajatoka tena mpaka leo. Ushanielewa? Kwa hiyo kila anachokifanya mimi nakuwa nakifuatilia, kila anapokuwepo Harmonize mimi niko nyuma yake, hata akiwa Marekani, unajua na mimi niko Marekani huko huko. Hata kama nisiposafiri, hata kwa dream tu zile kwamba na kwa upepo ule, lakini feelings zangu zote zinakuwa ziko Marekani. Naangalia Konde anafanya nini, Konde hivyo.
Unamtofautisha vipi Harmonize na wasanii wengine?
Harmonize anajituma, ndio tofauti na wasanii wengine. Sio kwamba wengine hawajitumi, lakini Harmonize anajituma, yani mpaka ile inakuwa kama anajitoa mwanga, unajua. Unajua kutembea na kamba taifa sio mchezo. Msanii gani ambaye anaweza kufanya vile? Kwa sababu una risk bro. Ikikatika ile ghafla chini umevunja kiuno, ndio basi tena Harmonize wako unakomeshia hapo hapo. Kwa hiyo Harmonize anajituma sana, anapambana sana. Na ndio kitu ambacho kina utofauti kidogo na wasanii wengine ya.
Kuna hii issue ya bango. Kwenye bango tunamuona Harmonize na Kajala. Hatuja kuona hiyo issue kuikazia, kuipa kipaumbele. Kwa nini?
Hiyo issue kaka, sema tu labda ndo upitipiti sana kwenye page yangu, lakini katika kitu ambacho nakipambania ni hilo bango. Kwa sababu mimi mwenyewe limenifurahisha. Yaani katika ujio ambao mimi unanifurahisha ni Kajala kuja nyumbani pale. Yaani hiyo kitu kinanifurahisha sana kaka, wale lazima. Yeah.
Harmonize anataka kurudiana na Kajala. Kuna comment za aina mbili mtandaoni. Kuna ambao wanaona design kama Harmonize anapotea. Kwa nini anataka arudie matapishi? Hizo kauli za watu, sio mimi. Lakini pia kuna wengine ambao wanamuunga mkono kama wewe. Nataka uwajibu wale watu ambao wanapinga, wanaona kama Harmonize kutaka kumrudia Kajala ni kujishushia heshima yake. Unawaambiaje?
Yaani kaka, ukitaka kuzalilika, ukitaka kujitoa maana kwenye hii dunia, uingilie swala la mapenzi. Mapenzi hayaingiliwi. Mimi kwa sababu ni shabiki wa Harmonize, anachokifanya Harmonize mimi nakisupport moja kwa moja. Kwa sababu najua kama kwenye upande wa mapenzi, mapenzi hayaingiliwi bro. Na ukitaka tumtie stress msanii wetu, tumwambie hizo habari kwamba acha na Kajala, Kajala na issue sijui, wakati ndo anampenda Kajala na muziki wenyewe unaweza kaishia hapo hapo kaka. Kwa sababu tumtie stress inabidi tumsupport tu. Afu Kajala bonge la dada sasa, dada la mjini amechachuka. Yaani Kajala yule amechachuka, mdada fulani hivi wa mjini. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunapenda kwa sababu ukiwa na Kajala mkosi post. Yaani post ya mkosi kaka, kila siku utakuwa mna post kila mambo Zanzibar, Madubai, mawapi. Sio unajua bana Kajala bana. Yeah. Kwa hiyo sisi tunampenda Kajala kwa sababu Kajala amechachuka.
Lakini watu wanasema Kajala bibi, umri umeenda.
Mapenzi hayaangalii na umri bro. Mapenzi na umri vitu viwili tofauti. Mimi mwenyewe na mpango nikamuoa mwanamke ambaye amenizidi miaka 10 au 15. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, afu Waislamu sisi iko kitu ni kama suna, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha. Bi Aisha alikuwa na umri mkubwa, amemzidi zaidi ya miaka 15 na kuendelea, ya, lakini alimuoa. Kwa siku tu ni kama suna. Yaani ukimuoa mwanamke mwenye umri mkubwa, manake unaenzi zile njia za Mtume, unamfuata mtume wako, ya.
Unahisi Kajala na kipi special ambacho kinamfanya Konde Boy, mtoto kutokea Mtwara, harudi nyuma na kulikumbuka na kulienzi penzi la Kajala? Kipi special unahisi anacho Kajala?
Kajala hana kitu kingine kaka zaidi ya kwamba Kajala amechachuka. Kajala ni dada wa mjini. Ukiwa na Kajala mambo yataenda tu kaka. Kwa sababu kwanza Kajala, wewe umeona Konde Boy kipindi yupo na Kajala? Alikuwa anapendeza kaka, sijawahi kuona. Hakuna msanii alikuwa anawaka hapa mjini kama Konde Boy.
Kajala amechachuka, Kajala ni dada fulani hivi wa mjini. Kwanza hawezi kubali boy wake awe rafu awe kwenye mazingira fulani ya kiuniuni. Unaona vitu walivyokuwa wanagonga kipindi kile.
Vya maana
Umeona ile picha zile wanaenda siku wanaenda NB, ilikuwa ni BC ile kama sikosei ile benki.
suti imenyoka.
Suti imenyoka kaka. Na mwenyewe Kajala anajua kuweka vitu ambavyo vinaendana na yale mazingira. Kavaa viatu fulani hivi. Yaani decent, very decent. Yeah.
Lakini kuna mzungu wetu hapa alikuja Brianna, naye pia alikuwa anaonekana mahaba moto moto. Watu wanalaumu kwamba Harmonize kumbe alikuwa anamchezea Brianna, bado moyo wake upo kwa Kajala. Hii imekaeje kwako?
Alikuwa amchezee hii, yani ukiachana na mwanamke ni lazima utatafuta mwanamke mwingine wa kureplace kwa sababu huwezi kuishi hivi hivi au vipi bana. Lakini yule mwanamke ambaye unamtafuta yule wa pili pia unakuwa unamchunguza maisha yake pia kwamba je, huyu na wewe tunaendana? Lakini amekaa na Brianna ameona hamna impact yoyote, labda amemwona Brianna labda au vitu vingine ambavyo wanafanya huko usiku sisi hatuvioni, labda havimridhishi. Na maana nakwambia mapenzi hayaingiliwi bro. Yeah, mapenzi hayaingiliwi. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa tu, akitoka kwa Brianna akienda kwa Kajala yuko sawa kabisa.
Za ndani hizi bwana, inasemekana Harmonize na Kajala hawakuachana, waliamua kufanya mapenzi ya siri siri. This time inasemekana Harmonize anatafuta kiki kwa ajili ya kupindua foa ya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini za ndani ni kwamba Harmonize na Kajala hawakuachana, wanazuga, wanasumbua mashabiki. Hili unaliongeje?
Iko kitu mwanangu siamini kama ni kweli kwa sababu usiachane na Kajala alafu ukamchukua mwanamke mwingine. Kama ingekuwa ameachana na Kajala alafu hajachukua mwanamke mwingine, hapo ningekubalia kitu ambacho nakiongea. Lakini kama waliweza kuachana akaenda kumchukua Brianna akawa naye alafu ameachana tena na Brianna akamrudia Kajala, manake huku waliachana kabisa. Yani hamna iko kitu. Kusema eti waliachana, hapana.
Na vipi kuhusu ngoma? Inasemekana Harmonize anataka achie video ya Mtaje ambayo alimwimbia Kajala, na ndio maana ameamua kufanya promotion ya kinamna yake. Kwa hiyo hii ni kiki ya kutafuta, ya kufanya video ipokelewe vizuri. Ili pia unalizungumzia vipi ukiwa kama shabiki mkubwa wa Konde Boy?
Sasa video za Harmonize zinataka kiki kaka. Yaani ngoma za Harmonize mbona hazihitaji kiki? Ngoma anazofanya ngoma kali, ngoma zenyewe zinajiuza wala hazihitaji kiki kiukweli kabisa. Na yani hilo swala la kwamba eti anafanya hivi kwa sababu ya kutaka kiki ya kufanya video ya mtaje, kitu mwenyewe alishakicrush, alishakiongelea katika Insta story yake kwamba sifanyi hivi kwa sababu ya kutafuta nani, kwa sababu ya kutaka kutoa video ya mtaje. Niko real, mimi nampenda Kajala. Kwa hiyo afanye vile eti kwa sababu anataka kutoa video ya mtaje si nini? Hapana mzee. Anafanya vile kwa sababu yuko real, anampenda Kajala. Yeah.
Unamwambia nini ndugu yako Rayvanny kama ikitokea Kajala akarudisha mapenzi kwa Harmonize? Unamwambia nini Rayvanny? Ajiandae vipi kumuita Harmonize baba mkwe?
Ndio, sisi ni wakwe zake na sasa hivi aje kwa adabu. Yaani sasa hivi tunataka aje kwa adabu. Kama anataka kuja kuoa aje kuoa, asije kumchezea mwenetu. Sasa hivi tunataka aje kwa adabu. Kwa sababu yule ni mama. Mama huwezi kusema anamchezea na akili mama, lakini yule mtoto wetu. Mtoto bado hajakua. Kama unavyomuona bado anasoma, ana dream zake, ana vitu kibao vya kuvifanya. Kwa hiyo hatutaki kumchezea mtoto wetu. Kama anakuja ahakikishe kabisa anacho, yani ahakikishe kabisa anajiandaa na kuja kuoa. Hatutaki mchezo mchezo raundi hii. Yeah, aje na adabu za kutosha. Yeah.
Sawa, umekuwa ukimsupport sana Harmonize. Hiki kitu kinakuletea hasara zozote mtaani cha wewe kumsupport Harmonize?
Bado hakijaanza kuniletea hasara kubwa, lakini kuna changamoto ambazo nakutana nazo. Changamoto nakutana nazo kama hivyo, unaweza kwenda mahali ukakutana na mshabiki ambaye ashabiki WCB au yeye anashabiki Konde Gang, anashabikia labda WCB, hawezi kukuangalia katika jicho zuri kwa sababu anakuona wewe ni mnazi, unajua anakuona wewe mtu ambaye unamponda msanii wao, na yeye anaamini msanii wao anafanya vizuri, ingawa msanii wao jua la jioni tena hamna jambo. Lakini mtu kwa sababu ana dream zake anaamini, ana believe zile kwamba bana msanii wetu bado anafanya vizuri na wewe unamponda msanii wetu. Lakini mimi simpondi, mimi nawaambia kweli. Yaani ukiangalia vizuri mimi vitu ambavyo naviongea, mimi sipondi. Mimi huwa naongea ukweli. Sema kwa sababu ukweli unauma. Mtu ukimwambia ukweli anakuwa anaumia na hivi vitu kama hivyo, lakini mimi huwa sipondi. Yeah.
Sawa. Mwaka 2022 Harmonize alisema anapunguza watu. Ndugu yangu hujapunguzwa?
Sijapunguzwa mzee. Sijapunguzwa kiukweli. Kweli kwanza ali unfollow watu wote. Akaanza tena ku unfollow tena watu upya. Alipofika akawatumia tu na mimi ndani Abi Kubanga. Nilifurahi sana bro, nilifurahi sana. Nikasema Harmonize ananizingatia sana, anaamini kitu ambacho nakifanya na anajua na support ya ukweli kwake. Sifanyi hivi kwa sababu ya kutegemea delivery yote kutoka Konde Gang. Yeah, kwa hiyo nimefurahi sana.
Sawa, neno moja kuhusu penzi la Harmonize na Kajala kama itatokea wamerudiana.
Naomba Mungu ndio lisivunjike tena. Yaani hiyo ndio milele milele milele.
Na waoane.
Never. Na waoane kabisa. Kwanza nategemea Kajala tuzalie. Yaani kaka nitafurahi sana kwa sababu Harmonize mtoto wa pili atampata na Kajala na Kajala mtoto wa pili atampata na Harmonize. Yaani mambo yatakuwa yamemechi kabisa. Alafu atokee mtoto wa kiume kwa sababu yule mtoto wake wa kike na mtoto wake wa kike. Mbona itakuwa balaa hapa mjini? Kwanza miezi 9 yote ile ya ujauzito ndugu yangu hapa mjini itakuwa pashikiki. Tutatrend ile miezi 9 yote na ule mtoto akija kuzaliwa yani itakuwa balaa lake sio dogo kaka. Moja pia dream zangu ambazo naomba ni Harmonize haishi na Kajala milele kuanzia leo. Yeah.
Bwana shukrani.
Haina noma mzee wa Mbengo.